Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi ni Morning Trumpet. Na hapa studio tumemwalika Kamishna Msaidizi wa Polisi Barnabas Mwakalukwa ambaye ni msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, mkuu wa kitengo cha uhusiano.
Ni kamishna msaidizi wa polisi.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Asante.
Leo hatuzungumzi mambo ya usalama, tunazungumzia burudani.
Sawa kabisa. Na burudani pia na usalama vinaenda pamoja.
Vinaenda pamoja.
Maanake huwezi kufanya burudani wakati hakuna usalama.
Haya, kwa hiyo hujitenganishi na hilo.
Yes. Yeah.
Aha. Naam, ifahamike kwamba tupo katika nizite hatua za mwanzo za katikati za maandalizi ya michuano ya YEPCO, yaani michuano ya mchezo wa
Yes. Wa michezo mbalimbali ambayo inahusu wakuu wa polisi katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati, ambayo
Hebu tupe background yake kwa sababu hii ni mara ya pili michezo hii inafanyika.
nafikiri mchezo tuseme mchezo mwingine ulifanyika Uganda, na kawaida yake ni kwamba ni wakuu wa polisi katika kanda hii ya Afrika na Mashariki na Kati huwa wanakutana, wana mikutano yao ambayo wanakuwa na mikakati yao ya pamoja ya kuzuia uhalifu na kukabiliana na uhalifu, kwa maana tunasema uhalifu hauna mipaka. Kwa hiyo kutokana na hilo, kwa wanakuwa na mikakati yao pamoja ambayo wanakaa sasa. Pamoja na hayo sasa huwa wanazungumzia na mambo mengine wanazungumzia mambo mengine ya kiutawala, wanazungumzia na mambo mengine ya ushirikiano, wanazungumzia na mambo mengine ya michezo. Kwa hiyo katika hiyo inaongeza ile mahusiano mazuri baina ya nchi na nchi. Na ukumbuke kwamba michezo ni chachu ya kila kitu ya maendeleo, inahamasisha askari, inakutanisha mbalimbali. Kwa hiyo katika mikakati kama hiyo inasaidia sana. Lakini michezo wa kwanza ulifanyika Uganda mwaka jana. Kwa hiyo safari hii Jeshi la Polisi Tanzania limepewa heshima kubwa ya kuandaa michezo hiyo hapa nchini kwetu Tanzania, na itafanyika hapa Dar es Salaam, na tunategemea itaanza rasmi tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, tumeimarisha ulinzi na tunaziambia hata nchi ambazo rafiki zetu watakuja, ulinzi uko safi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo maandalizi yako vizuri kabisa.
michezo hii ina sura ya kiolimpiki hivi namna.
Na sura ya Kiolimpiki, lakini inahusisha askari polisi ndio wana michezo.
Yanajaribu kuangalia si mpira wa soka peke yake,
Sio mpira wa soka peke yake, kuna judo, kuna karate, mpira wa pete, vikapu, futiboli mnayoita, michezo ya kulenga shabaha. Kwa hiyo michezo mingi, na ukiangalia karibu nchi zote ziko tayari kushiriki.
ni michezo mingi
Kwa hiyo kutakuwa na ugeni mkubwa. Tunawaambia wananchi waje washuhudie askari wao wanavyoshirikiana katika kuzuia uhalifu pamoja na katika mambo ya burudani kama nilivyosema. Maana nasema usalama na burudani vinaenda pamoja. Huwezi kufanya burudani wakati hakuna usalama.
wakati hakuna usalama, na wageni hawaji bila usalama.
Kwa hiyo lakini usalama exactly. Kwa hiyo hata watazamaji hawatakuja. Na kama nchi yetu ingekuwa ina hali ambayo ina uvunjifu wa amani, hata hiyo michezo ingekuwa vigumu sana kuiandaa sisi. Hata hao washiriki wange sita kuja. Lakini kwa kuwa nchi yetu ni kisiwa cha amani, watakuja wageni wetu, tutawalinda watazamaji. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri. Hata sasa hivi ninavyoongea leo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu, afande IGP, afande wangu Simon Sirro anakwenda kukagua kambi ya timu za polisi ambazo kambi hiyo inafanyika pale kule Ukonga, gereza la Ukonga pale kwenye chuo pale cha Ukonga, pale ndio kambi yetu. Kwa pale saa 4 kutakuwa na ukaguzi, afande IGP atakuwa kwa. Kwa hiyo nawakaribisha pia wananchi, nawakaribisha waandishi wa habari wafike pale. Ni tukio zuri maana timu yetu tumeiandaa na tunategemea kwamba ushindi. Na tunawaomba sasa wananchi, tunaomba taasisi mbalimbali zitusapoti kihali na mali, maana ni timu yao ishinde. Itakuwa ni kitu cha ajabu makombe yote yachukuliwe na wageni, alafu sisi tunabaki tumeandaa. Hata ukiangalia kama pale ule michezo ilikuwa inafanyika Urusi, Urusi walifanya juhudi sana ili hata ikiwezekana kikombe kibaki pale. Kwa hiyo na sisi tuna
Lakini Mungu akupenda.
Mungu alipenda labda zile juhudi ni na nini, kuna mahali wamekwama. Lakini Mungu tusimsemee kwamba hapendi. Mungu anapenda, anatupenda wote. Kwa hakuna timu ambayo hakuipenda Mungu. Ila tu juhudi binafsi sasa ndio zimepelekea Ufaransa kuchukua ushindi.
Kwa juhudi binafsi za timu yetu hapa ya jeshi la polisi.
Zinahitajika pia na mikakati ya kwetu. Ndio maana tunaomba wananchi watusaidie, watupe morali, waje watushangilie, na hata kushangilia tu kunasaidia sana.
Hebu tupe picha sasa ya sura ya mchezo utakavyokuwa na maandalizi ya timu.
Timu yetu imeandaliwa vizuri, tumeingia kambini, tuko pale, tunaamini tutachukua vikombe vingi. Na niseme kwamba michezo ambayo tutashiriki, mchezo wa mpira wa mguu tutashiriki, tuna timu yetu nzuri. Mpira ule wanaita netball, yani mpira wa pete utakuwepo.
Mpira wa pete.
Lakini pia kutakuwa na michezo ya riadha, kutakuwa na michezo ya karate, judo, mchezo ya ngumi. Kwa hiyo timu yetu imekaa vizuri, na pia tuseme hata wenzetu wamejiandaa vizuri. Maana tusiseme kwamba sisi tumekaa vizuri alafu wenzetu tunakuja kusindikiza, hapana. Kwa hiyo cha msingi ni waambie wananchi waje washangilie timu zao.
Okay. Viwanja vipi vitahusika?
Kwanza kabisa viwanja tutakavyotumia, tutatumia viwanja vya pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pale mnajulikana kama Mlimani, alafu pia na uwanja wa Taifa na Uhuru tutatumia viwanja hivyo. Tutaendelea kuwaambia wananchi wafike na tutaendelea kutangaza michezo yetu. Tutatumia sana vyombo vya habari na tunaomba Azam Television mchukue jukumu hilo. Muitangaze biashara yenu ijulikane Azam kwamba inaweza ka support michezo hii. Labda itakiwezekana turushe live. Manake hii ni mipira ya kimataifa, ni michezo ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri wananchi wengi wataona.
Hii ni mara ya pili mchezo huu kufanyika. Mara ya kwanza tumefanya Uganda, sasa hivi mwenyeji ni Tanzania.
Ni Tanzania. Ni Tanzania. Sasa tunaomba sasa vyombo kama nyie, hebu tu support, tuonyeshe live ili kusudi wananchi mpaka huko vijijini waone.
Si ndio tumeanza, kwa sababu tumekupa nafasi.
Kama ndio hivyo, kwanza ninashukuru kwa kunialika na kubali kutangaza. Maana swala la kutangaza wakati mwingine ingeweza kuchukua gharama kubwa, lakini kutokana na uzalendo wenu tunatangaza bure. Lakini na sisi mkumbuke kwamba pamoja kwamba tunatangaza bure, lakini na sisi tunaimarisha ulinzi bure.
Bure.
Kwa hiyo kitu kama hicho ni social corporate responsibility. Kwa hiyo tunarudishana na watazamaji wengi nafikiri ni polisi pia. Kwa hiyo tayari sisi ni wateja, kwa hiyo tunastahili kupewa vitu kama hivi.
Nikushukuru sana. Nini matarajio unadhani katika michezo hii kwa ujumla wake?
Kwanza niseme ukweli, timu yetu iko vizuri, timu zote ziko vizuri, lakini cha msingi ni kuongeza morali kwa wananchi, kuwashangilia. Lakini pia kitu ambacho ni muhimu kabisa, tuwe na uzalendo, tuzipende timu zetu. Mimi huwa nashangaa hata ukiangalia watu wanakesha usiku kuangalia mechi za nje, lakini kama timu zetu zinacheza hizi ndogo ndogo, watu wanakuwa hawana habari. Lakini wajue kwamba hata hizo timu kubwa zilianza kama timu ndogo. Kwa hiyo ni vema kama wewe ni mwanamichezo uanze from the grassroots level, uanze kuipenda timu ya mchangani. Timu ya mchangani ndio itafika huko kwenye nani. Na kwa mfano kuna kejeli moja ambayo ilikuwa inaongelewa, anasema sisi Afrika ndio tumeshika kombe lile kwa kupitia Ufaransa. Ile unaona? Lakini sasa je, hizi timu zetu tunazikuza vipi? Hawa wachezaji ambao watakuwa katika hii michezo ya polisi, je, hawawezi kuja kuwa wachezaji wa kimataifa? Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi hata hii michezo ya polisi kuipandisha juu. Kwa hiyo tunaomba wananchi watusapoti.
Kwa mtu ambaye ndio kwanza anasikia michezo hii, najaribu kutafuta tafsiri.
Ndio.
Yaani ni kama IGP wa Tanzania ameunda timu yake, wa kule Uganda naye ana timu zake, wanakutana.
Ndio. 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 Ameunda timu yake. Wanakutana. Wanafanya mashindano.
Wanafanya mashindano.
Na hii mimi naweza kusema kwamba inasaidia. Kwanza ukumbuke kwamba wana michezo wanapata nafasi ya kuchangia mawazo, wakubwa viongozi watakuwepo, wageni wataalikwa, viongozi wa serikali wataalikwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watajua namna ambavyo polisi wako Uganda, Rwanda, Kenya. Kwa hiyo itatupa picha nzuri jinsi ambavyo tunashirikiana. Na kama tunaweza kushirikiana kwenye michezo, inamaanisha hata katika kuzuia uhalifu tunashirikiana. Ndio maana nakwambia kwanza kabla ya hii michezo huwa kuna utaratibu na mpango mkakati ambao nchi hizi, wakuu wa polisi wa nchi hizi, yani police chiefs wa nchi hizi huwa wanakutana kuweka mikakati yao ya kubaini, kuzuia, kupambana na kutanzua na uhalifu kiukanda.
Kwa hiyo sasa pamoja na sasa katika sasa tunaongeza sasa, tunapanua wigo sasa. Sio tu kwenye mambo ya kiusalama, sasa tuangalie, je, hawa askari wetu wanaelewana? Wanapatana, wanaweza kushirikiana, wanaweza kaongea lugha moja. Lakini kwa kupitia michezo ndio njia rahisi. Unapowakutanisha askari mbalimbali wakakutana, wakaongea, wakacheza mpira, wakaondoka wakifurahi. Kwa hiyo hata watakapokuwa wanakutana wakati wa kupambana na wahalifu watashirikiana. Hata wakati wa kubadilishana taarifa zile tunasema za kiintelijensia ili kuzuia na kupambana na wahalifu watashirikiana. Maana watakuwa wanaongea lugha moja, wanafahamiana. Lakini mchezo ni chachu ya kuongeza upendo na ushirikiano. Kwa hiyo ndio maana sasa tumeshirikiana kwenye eneo la michezo. Na hiyo michezo, afande IGP Simon Sirro akasema mimi niko tayari
Kwa mwenyeji.
kuwa mwenyeji wa michezo hii. Lakini mpaka anasema yuko tayari kuwa mwenyeji, inamaanisha kwamba serikali imeridhia. Watanzania wameridhia. Kwa maana sisi tunawahudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi kwa vile wako tayari hii michezo ifanyike kwetu, kwani imani yetu kwamba pia wananchi watakuja kutoka sehemu mbalimbali nchi nzima kuja kuangalia michezo itakayokuwa inaendelea hapo kwenye viwanja vya Mlimani pale University of Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mingine michezo itafanyika huko. Na waje hata kuangalia michezo ya kulenga shabaha, waje waone, waje waangalie riadha.
Itakuwa kulenga shabaha ni mishale, risasi ni
Sio hata sisi hatutumii. Unajua mimi kwanza kuna kitu ambacho mimi nashangaa. Lazima mjue askari wenu wanatumia aina gani ya silaha. Hatumii mishale. Tunaenda shabaha kwa kutumia silaha tunazotumia katika kuwalinda wananchi wetu. Sasa je, muone umahiri wa askari wetu, muone umahiri wa askari wetu katika michezo ya mpira mguu, na ikiwezekana hata wachezaji wa polisi siku moja wacheze michezo ya kimataifa kwenye timu kubwa, mwashangilie.
Nakushukuru sana. Inavyoonekana michezo hii itaimarisha uhusiano wa jeshi lenyewe la polisi katika nchi za Afrika Mashariki.
Exactly. Sana.
Lakini malalamiko mengi, Afande Mwakalukwa, ni uhusiano kati ya raia na polisi, kama kuna gepu kubwa fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ushirikiano michezo
Lakini mimi naweza kusema labda hiyo gepu inaanza kupungua kulingana na wakati. Wakati wa mkoloni uhusiano ulikuwa haupo. Manake jeshi la polisi la mkoloni lilikuwa linalinda maslahi ya wakoloni. Na mkoloni kazi yake ilikuwa ni kumnyonya mwananchi. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi chombo chake kiwe karibu na mwananchi.
na mwananchi.
Lakini baada ya kupata uhuru, jeshi la polisi likabadilishwa, likawa ni jeshi la kuwahudumia wananchi. Na kwa kuwa walikuwa wametokea na utamaduni ule, kuliboresha na kulibadilisha ilikuwa inaenda taratibu. Leo hii unapoongea, na ukumbuke wakati huo hata kuajiriwa kwa jeshi la polisi wakati wa mkoloni walikuwa wanakwenda kukamata kamata tu. Lakini sasa hivi baada ya mabadiliko, jeshi la polisi likawa ni jeshi la Watanzania wazalendo. Hata usajili wake wakawa wanachukua vijana kutoka kwenye mashule, wanachukua vijana kutoka mikoani na kuhakikisha kwamba askari polisi wanakuwa ni jamii ambayo imetoka katika nchi nzima, ambayo ina utamaduni wa nchi nzima. Kwa hiyo watoto ambao wanaingia katika jeshi la polisi na kubadilisha kuwa mapolisi ni wale wale ambao ni watoto wa hiyo jamii ambayo wanasema kwamba haina uhusiano. Nitakushangaa leo ukisema eti polisi wa Tanzania hawana uhusiano na wazazi wao. Maana hakuna mtoto yoyote anayekwenda process kutoka shuleni anakwenda chuoni, the same basket, kikapu kile kile, anatoka anaingia polisi, anaingia jeshi. Kwa hiyo anatoka na utamaduni ule ule wa Mtanzania. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ile gepu inaweza ikawa ipo kutokana na utamaduni. Utamaduni wa mwananchi na utamaduni wa askari. Askari ana taratibu zake. Kuna mambo mengine ambayo askari akimwambia mwananchi anaona kwamba haya yeye hastahili. Kwa hiyo ndio inatokea gap. Lakini kwa sasa hivi kwa mkakati uliopo wa kwamba sisi tunawahudumia wananchi, mkakati wa ushirikishwaji wa jamii, wananchi wanafundishwa.
Kwa mfano ile dhana ya police service badala ya police force, unaiona?
Watu wengi hawaelewi tunaposema police service na police force, huduma ni ile ile, ni approach tu. Polisi ni askari, unaona? Askari ana utamaduni wake, na anapohojiana na mwananchi ana Ana utaratibu wake. Na pili, katika jeshi la polisi kuna vitengo. Usitegemee askari polisi wa field force akalingana na askari polisi ambaye anafanya kazi pale chumba cha mashtaka anayepokea watu. Sawa sawa na taasisi yote ina kada, ina specialization. Lakini sasa kwa kuwa wananchi hawajapata elimu vizuri, anamuapproach askari wa field force, anakwenda kwenye lindo, akimuona alivyovaa anashtuka hata kutaka kuomba msaada. Sasa akiwa anashindwa kupata msaada kule, wapo askari ambao wanavaa nguo kama ya kwangu, atamkuta anafanya doria, amuulize, atamhudumia vizuri. Sasa ukienda benki huwezi tu ukamapproach manager anapita wakati kuna dawati la maulizo.
La wateja.
Kwa hiyo na sisi tumejipanga hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri. Ile gap mnayosema ni ile kutokujua specialization zetu.
Afa ndio wakaribisha watu kwenye michezo.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu kwenye mchezo kama ninavyokuja hivi. Kwa hiyo tunaamini kabisa hiyo gap ilikuwa anaisema sisi hatuna. Ila ninachosema watu inabidi sasa tuanze kuwaelimisha kwamba sisi hata polisi pale ukiingia kwenye chumba cha mashtaka utakaribishwa vizuri sana. Ukienda pale chumba cha mashtaka una swala labda la mambo ya ukatili wa kijinsia, kuna dawati la kijinsia utakaribishwa.
Maalum.
Kama wewe una tatizo labda la kesi la makosa ya white crime, kuna watu wapelelezi utaongea nao vizuri sana. Lakini kama wewe ni jambazi, usitegemee kwamba askari polisi atakwambia ndugu yangu hebu niletee hiyo silaha. Ngoja nikuka. Hapana. Kwa hiyo ndio tofauti hiyo, ndio mnaona hiyo gap.
Nakushukuru sana msemaji wa Jeshi la Polisi na mkuu wa kitengo cha uhusiano kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo, Afande Barnabas Mwakalukwa, asante sana kwa kushiriki.
Nashukuru sana, wakaribishe watu wengi, naomba muendelee kuambia kwamba kuna michezo hiyo itaanza tarehe 2 mwezi wa 8 2017.
Tarehe 2 mwezi wa 8 hapa Tanzania, Dar es Salaam,
Sisi ndio wenyeji. Kama jeshi la polisi ni wenyeji, inamaanisha Watanzania wazima ndio wenyeji wa michezo hiyo.
ndio wenyeji wa michezo hiyo inahusisha wakuu wa majeshi ya jeshi la polisi katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Asante sana. Na kati.
Asante sana.
Asante.
Endelea kubaki nasi, ni Morning Talk.
Shukrani.
Asante.
Asante.